Hospitali ya Rufaa ya Nyamira imezindua kitengo cha matibabu ya dharura na ajali. Kitengo hicho kilichofunguliwa rasmi Jumanne mchana kinatazamiwa kupiga jeki huduma za afya kwenye kaunti hiyo. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo anasema huo ni mwanzo wa safari ya kuikarabati hospitali hiyo kuwa ya kipekee itakayokamilika katika muda wa miaka 2 ijayo. Ukarabati huo ulifadhiliwa kwa pesa zilizokusanywa kwenye hospitali hiyo.
Leo ni mwanzo. Next week nafikiri mochari inaanzwa, jikoni inatengenezwa, tuna expand kila department mpaka by end of the year or maximum 2 years, this will be a state of the art facility.
It's basically going to be a 14 bed, but right now there are 9 which are there. So we will get more, and whenever we have a massive accident, we can easily manage these patients from here.
The need and the request for referrals have in the past been increasing because we didn't have accident and emergency unit. For now, we are confirming to the public that please make good use of this facility. It is yours. We will be there to offer emergency service at the time you report to us here.
Naam, jamii ya Wabajuni katika kaunti ya Lamu ilikuwa na desturi ya kuoza